Wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado unaendelea kuwa nami Adam Hussein, lakini wakati huu tutazame tena mzozo wa DRC ambapo Rwanda inadai kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yale ya serikali na yale ambayo yanasaidia katika kulinda amani huko nchini Kongo, ambayo yametumwa na mataifa mbalimbali, yana mpango wa kuivamia nchi hiyo ya Rwanda. Serikali hiyo inashutumu muungano wa vikosi vya kimataifa vinavyopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya DR Congo, lakini pia wapiganaji wa FDLR wanajiandaa kwa ajili ya kufanya uvamizi katika ardhi yake. Taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Rwanda imesema kwamba uchunguzi uliofanywa baada ya M23 kuchukua mji wa Goma unaonyesha kuwa lengo la vikosi vya waasi halikuwa tu kupigana na M23, lakini pia ni pamoja na kuishambulia Rwanda moja kwa moja. Waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amesema kuwa ushahidi uliopatikana katika mji huo uliotekwa hivi majuzi na waasi wa M23 mwanzoni mwa wiki iliyopita unaonyesha kuwa kumepangwa shambulio kwa ajili ya ardhi ya Rwanda. Serikali ya Kongo, serikali ya Burundi wala jeshi la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC hazijatoa maoni kuhusu tangazo hilo. Katika taarifa hii, Nduhungirehe alishutumu serikali ya Kongo kwa kutosimamisha mpango wake wa kuivamia Rwanda na kupindua serikali ya sasa, na kusema kwamba hata Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo hajaacha kuzungumzia hadharani kuhusu hilo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amekanusha shutuma za SADC kwamba jeshi la nchi yake limeshirikiana na waasi wa M23 katika kushambulia vikosi vya Kongo, wanachama wa SADC na raia katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini. Shutuma zilizotolewa katika mkutano huo usio wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama wa majimbo ya shirika hilo mnamo Januari 31 huko Harare, Zimbabwe. Waziri Nduhungirehe amesema hayo baada ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kutangaza kuwa Rwanda inajiandaa kuivamia Burundi, ambapo aliwaambia wawakilishi wa nchi zao kuwa Kigali inaandaa na kutoa mafunzo kwa vijana wa Burundi waliokimbilia Rwanda kuivamia Burundi. Burundi imetuma wanajeshi kuisaidia serikali ya Kongo kupambana na makundi ya waasi wanaoitishia nchi hiyo, wakiwemo M23 pamoja na wanajeshi waliotumwa na SADC SAMI DRC kwa madhumuni hayo hayo. Hata hivyo, Rwanda inasema Burundi inawaunga mkono wanamgambo wa FDLR waliopo DRC wanaotaka kuipindua serikali ya Kigali. Wakati huo huo, M23 inaendelea kuteka eneo hilo na hata inapanua eneo lake kuelekea kusini, huku ripoti kutoka mashariki mwa Kongo zikisema kuwa waasi na washirika wao wanauzingira mji wa Bukavu huko katika mji wa Kivu Kusini. Lakini taarifa zaidi zinaeleza kwamba Burundi imeshikilia msumari, hairuhusu wanamgambo wa M23 kuvuka katika eneo hilo la Kivu Kusini. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha kupitia The World News. Lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa kina kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.